Utakuja kuniona Monday ama Tuesday, nitakutafutia shilingi milioni 5. Sawa. Lakini na hiyo pesa, nasikia mkubwa, hiyo pesa nitafuatilia. Ukipiga kona hivi kidogo utakutana na mimi. Tumesikia mimi nilisema mambo ni matatu. Ujichunge. Ujichunge.
Kila ki na mutikarie. And the truth shall set you. Hii maneno ya Adani nilisema ni mbaya. Hata saa hii president amesema ni mbaya. Hakukuwa na haja ya kumpigia makofi kwa sababu haikutoka kwa roho yake.
Kama kawaida Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache na hatua ambazo zinafanyika katika kisiasa tunafaa kuziangalia hatua kwa ile nyingine. William Samoei Ruto kanisa Central amekataa, Nairobi ni zile zile zinamvamia moja kwa nyingine. Leo ameenda kule Kericho kwa sababu angekosa hii kanisa hii wiki ingekuwa tena ameogopa. Chochote ambacho wanafanya kiwe kizuri ama kibaya uwanga kinamulikwa. Akikaa kwa jinsi gani tena inaonekana, akijishika hivi ako na huzuni. So tunawamulika kwa njia yoyote, lakini ile kitu mbaya sana ni mawaidha. Ukisikiza mawaidha za mtu ambaye ni mwendazimu huenda ukapotea. Hata kama ndio mwendazimu sema ukweli. Mwendazimu akiona moto anaweza toroka. Hata saa ambayo imeharibika inasemanga ukweli mara mbili kwa siku. Lakini Kimani Ichung'wah hapo alidanganya William Samoei Ruto, akamwambia nitakusaidia, hapa kuna nyoka, chukua fimbo, gonga nyoka. Nyoka iligongwa, lakini walisahau kutupa fimbo. Wakuzungumzia sana kuhusu fimbo, walizungumzia sana kuhusu nyoka. So ni kumaanisha Rigathi Gachagua aliuliwa, ni ukweli kipolitically, hata kwanza impeachment hiyo ndio ile mbaya zaidi. Lakini ukiangalia zile rari ambazo anazifanya, wale ambao wako nyuma yake bado hawajakatwa, ni wale ambao ni maminista pia wako wabunge pale. Lakini kwa hivi sasa tunaona ya kwamba akijaribu kuchukua ile viboko ambazo aligonga nazo nyoka ili kuweza kuzitupa, ni zile impeachment ambazo zitakuja ama reshuffle, watanyang'anywa sehemu zao za kikazi na ambazo ziko pale katika bungeni. Lakini hata kama hizo committee zitaondolewa, hiyo ndio tena itaharibu zaidi. So hebu imagine William Samoei Ruto ameamua kuachana na Adani, lakini hebu sikiza former deputy venye anamuingilia after kuachana nayo. So ni kama afadhali bado ungeendelea na Adani kuliko kuiwacha. Sikiza hii video.
Hiyo ilikuwa ni maneno ya Amerika. He only responded after that suspect was indicted in the United States. It did not come from his heart, so there was no need to clap for him. Mimi nauliza tu, I would like to ask my brother President William Ruto, kwa heshima kubwa sana, to take time to read the book of John, chapter 8, verse 31. It says, and you will know the truth, and the truth shall set you.
Ukiona watu ya Mount Kenya wamefika mahali hawawezi sikiza hata ujumbe yako ya condolences, ujue mambo yako kaput, mambo yako kuisha, mambo yako kuisha, na mambo yako kuisha, na kuisha, na kuisha kabisa.
Huyo sasa ni John Methu akitetea Rigathi Gachagua pale kwa mlima. Sasa ile kitu mbaya ni William Samoei Ruto aweze kupigwa sasa na watu wake. Ukute sasa kuna formation ya watu tukielekea 2027 ambayo itaanza kupigana nayo, kwa sababu uweze kuelewa ya kwamba siasa za Kenya ziendi sasa na ukabila, zinaenda ni watu kwa watu. Watu wa Rift Valley wanateseka kama wale wa Mount Kenya, wa Mombasa kama wale wa North Kenya. So sikiza hawa watu wa kutoka Rift Valley wakiongea.
Mimi ningependa kuambia Wakikuyu, Sisi Wakale, sisi tumetoka na ile mambo ya kuambiwa William mtu yetu, sisi tumewachana nayo. Na ninataka niwaambie nyinyi Wakikuyu, mnakumbuka vizuri Uhuru Kenyatta alisema nini? Alisema msipigie kura Ruto, tutakuja kulia. Lakini saa hizi tunalia nyinyi Wakikuyu na sisi Wakale tunalia. Na hata Uhuru Kenyatta aliongea na nyinyi mpaka hata akatumia lugha, na hiyo lugha alitumia kila siku, hamukusikia. Sasa msikie kwa sisi Wakalenjin. Sisi tunataka tuwaambie 2027 kujeni nyinyi wote tuingie kwa Raila. Sisi tumeshajua Ruto ni mtu yetu, lakini imefika mahali tumesema Ruto si mtu yetu.
Eh? Akomete chemarket. Bo nee chemarket? Bo nee chemarket nebo kila? Akase kelen obortosi eng yu, tosise kokakiit gavana kakile kakeon. Tosise kakile mache oon deputy speaker. Sasa nyinyi motinye kasi age neo eng kin oone ni ra oone nin mutai. Alya momuitochigei? Anan nee ole Bishop kale kebi sang yundok yun kole taman koistogei. Please, ongong'et ine ongepangan bandap tai. Kachame nguno ngotuitosi mutai kakas kele otinye in kile ne special sitting, owal special sitting kobunchi kisirto ng'alekab Chelimo. Omete special sitting nebo in chemarket. Anan ne ole? Maunoto? So ameche asom kandoichu kebe kibagenge kounotono ak kikilgei simakichelewan kotesetai emet kochelewanat in boisionik ngoli amu boriet nemi yon matinye maana. Arais, kamwa kongoi kawatachech eng kaa yu ii. Kakas kele in.
Kenya mambo ni mengi sana. Gachagua kutolewa kwa sababu ya kuongea Kikuyu. Hata huyo anaongea Kikale na tusikii. Mtu akiwa nyumbani ni kawaida yao kuongea, na hiyo haifai kuwa ni sababu ya ukabila by the way. Lakini ukiwa as a national leader ina depend ni wapi uko na unazungumza nani, unless hiyo kitu haichukuliwi kwa TV. Maybe tunaweza sema unaweza ongea na watu wako. Nilikuwa nataka kusema hata yeye anaongea lugha yake akiwa pale nyumbani, na ni muhimu sana. Ni muhimu sana, na iko kwa constitution ya kwamba tribe ziko. Tribalism ndio mbaya, lakini tribe ziko pale nchini Kenya. Mimi kwangu naweza sema Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. I wish you all the best. Asanteni sana kwa sababu ya support yenyu ya through subscribing, kuniwatch video zangu, kulike and share. Hiyo imenitosha. Sitaki kuweka namba ya M-Pesa, sitaki usaidizi yote, nataka tu mnisupport through watching my video na ninashukuru sana. May God bless you so much. Kama ni mara yako ya kwanza, please subscribe, like and share. Msiweze kusahau, mtu usahau haraka sana, una watch video kama umesonga. Bye bye. I wish you all the best. Till next smile. Ciao ciao.
Kelvin Madanga, Chris Gitonga. Tunasema viva jamani. Haya, huyu alikuwa 12 years old. Kennedy Onyango, viva! Rex Masai, viva! Matthew Njoroge, viva! Kevin Mawasi, Beasley Kongi, David Shage, viva! Erickson Charo Motisia, Ibrahim Kamau Mjiro, Bibi Elias Scott, Emmanuel Kickstarter, viva! Joshua Obati, viva! Clinton Mwavali, viva!